Dini haijakataza mtu kuwa na mali akaweka akiba kwa ajili ya warithi wake. Hata Mtume aliwahusia masahaba waliokuwa na uchumi. Kuna sahaba mmoja aliugua na Mtume akenda akamkagua kwenye maradhi yake, Maka ilikuwa. Huyo sahaba akamwambia Mtume, mimi nina mali, Allah kaniruzuku mali. Pamoja na kwamba walikuwa wanatoa sana, lakini Allah alikuwa anawapa, madamu hai riziki zako unapata. Na dini haijakwambia utoe chote. Si unaifahamu aya ya kwenye Suratul Isra inasema, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataquda maluma mahsura, usijifanye bakhili kama mkono wako wa buli umekaa shingoni. Buli ukitaka kilichomo mpaka ulinyanyue lote uliinamishe ndo kinatoka. Na mkono wa buli si ndio ule unaotoa kitu hapa mbele? Sasa ule ndo mfano anaopigiwa mtu bakhili, kwamba ana mkono wa buli wala hapo ukapata chake pana mbindu. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usijalie mkono wako umefungika shingoni uko hivi haunyooki. Wala tabsutha kulla albasti, lakini pia hujaambiwa ukunjue wote, yani kila ulichonacho wewe utoe tu, utoe kwa sababu ndo unamwamini sana Allah. Fataquda maluma mahsura, ukitoa ulichonacho chote utakuja kubaki siku moja unalaumiwa na unasikitika au unajuta. Madamu hai hujui cha kesho kitachotokezea. Akiba ni muhimu, lakini hujaambiwa tena wewe kwa sababu ni chako wewe ukae nacho mwenyewe. Toa, weka na akiba. Kwa hiyo huyu sahaba alimuuliza Mtume, mimi nina mali, mrithi wangu ni binti yangu mmoja tu, mwanangu wa kike. Sasa unaonaje maradhi haya, huenda ndo nikawa ndo naondoka hivi, unaonaje mali yangu yote nikaitoa kwa ajili ya Allah, sadaka? Akaambia hapana, usifanye hivyo. Anasema huyu binti ataolewa, atakaa na mumewe huko, atachuma zao, zangu mie nitoe zote kwa ajili ya Allah. Akaambia usifanye hivyo. Sahaba akauliza, je, nitoe thuluthi ya mali yangu? Thuluthi manake nigawe mafungu matatu, moja katika tatu nitoe. Akaambia hapana. Kwanza akamwambia nitoe nusu basi ya mali yangu, nusu nitoe, nusu nibakishe. Akaambia hapana, nusu pia nyingi, usitoe nusu. Basi nitoe robo. Akaambia hapana, robo ni mafungu manne. La tatu akaambia nitoe thuluthi. Thuluthi ni moja katika tatu. Akaambia hiyo thuluthi afadhali, na bado ni nyingi, kwa thuluthu kathir, hiyo thuluthi pia ni nyingi. Halafu mwisho Mtume akamalizia maneno kusema kuwaacha warithi wako wana uwezo ni bora, ni jambo lenye fadhila mbele ya Allah kuliko kuwaacha warithi wako maskini wakawa wanawategemea watu, wanaombaomba kwa watu. Kwa hiyo wewe madamu umezaa, basi kumwachia huyu mrithi wako ukifa kitu kizuri bora, hasa kama huyu uliyemzaa umemwandaa yeye ni mtu wa kheri, atakitumia kwa kheri na wewe utapata faida. Hichi anachokitumia yeye na wewe unapata faida huko huko uliko biidhnillahi taala. Kwa hiyo hujaambiwa tena kwa sababu umeambiwa utoe, utoe kila chako uondoke hapa mtupu. Hapana, toa kidogo, kingine weka akiba. Lakini na hao warithi nao waandae. Akishakufa binadamu tumeambiwa amali zake zinakatika isipokuwa kwenye mambo matatu: sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladin salihun yad'u lahu. Sasa hata kama umeacha mtoto awe mwema. Ukimwacha mtoto tu wa kuruka viwanja, anaziendea mjini joto zote hizo pesa, na we unapata dhambi badala ya thawabu. Wallahu a'lam.